Bana, mambo vipi mwanamichezo? Huenda dabi ya Kariakoo ikachezwa nchini Morocco. Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ilikutana huko nchini Thailand siku ya Jumatano Mei 15, 2024 katika kongamano lake la kila mwaka la kufanya tathmini ya kiwango gani mechi za michuano ya ndani zilizochezwa kwenye mabara mengine au nje ya nchi ambayo sio asili zimefanikiwa. Mfano, mechi El Clasico kuchezwa USA na zingine ni kwa kiwango gani zimefanikiwa na matokeo au mapokeo yake yalikuwaje? FIFA ilitangaza kwamba wanachama 10 hadi 15 wanaowakilisha vyama vya kimataifa, kitaifa, mashirikisho, vilabu, ligi na wachezaji, mashabiki na mashirika binafsi watakutana tena ili kutoa mapendekezo juu ya suala hilo katika miezi ifuatayo. Iwapo wakijiridhisha na kuona utaratibu huo ni mzuri na unafaa, FIFA watatoa fursa kwa baadhi ya mechi zingine na za ligi ambazo zina msisimko mkubwa mbele ya mashabiki kuchezwa kwenye nchi au bara lingine. Kama dabi ya Kariakoo ya Yanga na Simba inaweza ikaenda kupigwa nchini Morocco, na baada ya hapo maisha mengine yataendelea. Unadhani kwa hili pendekezo la shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA litakuwa na athari gani au litakuwa na mvuto kiasi gani kwa ligi kuu ya Tanzania bara iwapo dabi ya Kariakoo ya Simba na Young Africans mfano ikapelekwa kwenda kupigwa Morocco, kwenda kupigwa Afrika Kusini, kwenda kupigwa Misri? Unadhani mashabiki watajitokeza kwa wingi kama ambavyo wamekuwa wakijitokeza hapa Tanzania, au kipato kitasumbua Watanzania wengi kushindwa kuhudhuria kutazama dabi hiyo? Tuandikie maoni yako chini ya comment section hapo, kisha nasi tutapitia na kuona namna gani ya kushauri wakati wa mkutano mkubwa utakapokuwa ukifanyika.